Ya kugeng'o pi isitoke kwa lake. Saa hii Mkenya ukiwa na kazi ita mwenzako. Sababu gani nasema hivi? Hii kahawa yenye inauzwa hapa ingekuwa ni Mkenya anauza na njugu. Kwa nini mnawacha kabila zingine, sio kabila, nchi zingine zinakuja zinawa overtake? Ya mwisho, Wanandi walikuwa wanaimba hivi wakati Ruto aliiba kura, ati oyani ole ye oyani oyani ole wololo oyani ah, ah, oyani. Saa hii na walamba wameinama tu hivi, kitu na walamba nyuma. Saa hii sisi Wajaluo Mungu anatupenda na hakuna Mjaluo hii mwaka atakufa akiwa na less than 50. Huyu amerogwa. Na kama umekula pesa ya Ruto, Jalango, kama umekula pesa ya Ruto rudisha, sababu we unakufa very soon. Nasikia Oria mwenye amekonda anakutetea, ati anatetea Jalango, anatetea Jalango na Jalango yeye amekonda, Jalango amenona kichwa kiparangoto, hakuna akili. Ya mwisho nikimalizia, nimeona Boni Khalwale alisema ati 2032 Waluhya wanapata uongozi. Uongozi huwa inaokotwa chini kwa watu wote. Waluhya ndio wanataka uongozi. Waluhya watakuwa watumwa. Waluhya, narudia in big quotes, Waluhya wasikie. Kama mnatumikia tumbo, mtatumikia Kenya. Naona Waluhya wako kwa bunge wamekodoa macho na mapua. Waluhya oye! Waluhya tibim! Waluhya ria! Boni Khalwale mwenyewe hajijui. Boni si ni yule alikuwa na si Boni Khalwale ni Boni Khalwale yule alikuwa na Omanga. Si Boni Khalwale ndiye aliangusha ile mlima chini. Si Boni Khalwale ndiye akachukua cameraman wa Omanga. Si Boni Khalwale ni yule actor mwenye aliact porno na Omanga. Sasa anasema anakuwa president. Mluhya mgani? Hata Yesu ashuke kutoka mbinguni atembee Uluyani, kama wajabadilisha system yao ya politics, hata mpaka Yesu arudi, hakuna siku yenye Muluya, unless msichana Muluya aoleke na Mjaluo, Mjaluo ampatie ile kapungulu azae kijana, atakuwa president. Lakini wao wanaume wenye wamezaliwa Muluya kwa Muluya ati unaitwa Wanyonyi, mama Wafula, hakuna siku Muluya atakuwa president. Labda watafute kimbikimbi juu mbegu yangu ni ya uongozi, nipeane pa pa pa, uongozi tokee. Asanteni sana.